Vijana kama hamjui, wazee wetu walidai uhuru wa nchi hii ili waweze kupambana na maadui watatu kwa wakati ule: umaskini, ujinga na maradhi. Leo baada ya miaka 62 ya utawala wa sisi, maadui wa Tanzania, maadui wa Wanatanga wameongezeka. Sisi ndugu zangu ni wezi. Serikali ya sisi ndugu zangu ni wezi. Vijana wamesema hapa, wamezungumzia wilaya huko juu, Mwigulu Nchemba kwa baraka za mama huyo anayeupiga mwingi ana trilioni 1 na milioni 700, hazijulikani zimekwenda wapi kwenye standard gauge, ndugu zangu. Na tunaposema CCM imeshindwa, wasikilizeni kauli zao. Mama anasema mimi najua mnakula, lakini basi msile kuvimbiwa. Kama kuwaruhusu wamefanya nini? Anasema mimi najua mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Kama kuwaruhusu wamefanya nini? Na kama mpaka ndani ya bunge la sisi watu wanazungumzia wizi, wizi. Huyu mama mpendwa Samia yuko wapi asichukua hatua? Yanayofanyika, wizi unaoendelea ndani ya nchi hii, ndugu zangu, una baraka za mama Samia na serikali yake. Sisi dhulma. Kwani Magufuli alipokuwa na wadhulumu wa vyeti feki, mama Samia hakuwepo? Mpango hakuwepo? Sio amefukuzwa vyeti feki hapa? Mtu ametumikia nchi miaka 30, mwezi ujao na staafu. CCM hii chini ya Samia na Magufuli wanamtumbua mtu hapati haki zake. Wale wote tulioaminishwa kwamba wanatumbuliwa na Magufuli kwamba ni mafisadi, chini ya serikali hii ya Samia ndio wanaorudishwa serikalini. Shamba la wapi linahusika na Nehemia Mchechu Mbogo? Sijuzi karudishwa kapelekwa Ikulu. Hazina yote ya Tanzania imekabidhiwa fisadi tuliambiwa na Magufuli. Ndugu zangu, suluhu ya hili tuungeni mkono Chadema. Leo hii chini ya serikali hii mtu amestaafu anastahili kulipwa 120, anaambiwa ukipewa zote utazila, tunakupa milioni 40. Kama sio wizi ni. Sasa amesema hili hapa, ufisadi ndio unaoendelea. Taasisi za dini nao wamegeuka machawa wa mama. Mashehe mapadri wamegeuka machawa wa mama.
Ala.
Sema tupinga ushoga. Sasa wewe unampinga ushoga nani? Amesema ndugu yangu Halidi hapo. Kwani hizi shule tulizoambiwa wanazifungia hivi sasa zinaendesha elimu ya ushoga, aliziruhusu nani?
Ha, achengwa nchi zambiwa.
Hakuna ofisa elimu, hakuna waziri, mbona hawakuwajibika? Sisi ndugu zangu watu wa Tanga, ushoga ni sera yao. Wamesema ndani ya bunge, tuna hakika umuwamo, leteni mashine tupimane.
Ala.
Sasa kama wabunge wenyewe na wasiwasi kwamba na wao ni mashoga, wanaagizia mashine wapimane, washangaa nini mtoto Rashid Jumbe akiwa shoga?
Asante.
Mungu yupo shambani. Mashehe juzi wanaandamana, hivi sasa inakwenda sheria ya ndoa. Sheria ya ndoa inayokwenda kutungwa hivi sasa kwamba msichana asiolewe mpaka afikishe umri wa miaka 18 inapingana na Sasa wewe mtoto umempeleka shule zenyewe ni hizi, watoto 200 darasa moja, kafika la saba haelewi chochote, hajui kuandika wala kusoma. Hivi akae nyumbani angoje mpaka miaka 18? Sisi wanaandaa sasa kundi la wadangaji kupitia sheria ya ndoa inayozuia watoto wetu wasiolewe chini ya umri wa miaka 18 kinyume na sheria za Uislamu. Maana yake sisi inaandaa kundi la wadangaji.